SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Uhali gani mtazamaji wetu wa SAVP TV, ninakukaribisha katika mfululizo wa vipindi vya kujifunza neno la Mungu kila siku asubuhi. Na leo tutakuwa na somo zuri, somo ambalo litakujenga, litanijenga kwa ajili ya uzima wa milele. Na tuombe. Asante sana Yesu kwa nafasi ya pekee uliotupatia asubuhi ya leo. Tuna kila sababu za kulisifu na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Matendo yako hayafananishwi na kitu chochote, isipokuwa tu jina lako likazidi kuinuliwa milele na milele. Mbariki mtazamaji, somo hili likatujenge na likatuandae kwa ajili ya wokovu. Ni katika jina lako Yesu, amen. Somo letu la leo linasema tii kutokana na nini? Na kanuni. Na somo letu limejengwa katika kitabu kile cha Petro ya pili sura ile ya kwanza na mstari wa 10. Nalo linasema, kwa hiyo ndugu, jitahidi zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Katika somo la leo tutajifunza mambo kadhaa ambayo tukiyatenda hayo tutaweza kuwa watii wa kanuni ambazo Mungu ametupatia kupitia kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia Takatifu. Asubuhi ya leo tutatazama kundi moja ambalo ni la wanafunzi wa Yesu na kundi lingine ni la Wayahudi. Tukianza na wanafunzi. Wanafunzi ni watu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, lakini wakati fulani walishika kanuni za Mungu si vile ambavyo Mungu alikuwa amewaelekeza. Yaani namaanisha hivi, hata leo kuna Wakristo wanaoshika kanuni kupita vile ambavyo kanuni zenyewe zinahitaji watende. Kwa mfano, kuna habari ya ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kuna watu wameongeza vitu vingi. Sasa kupitia kanuni hii tunajifunza kwa taifa la Wayahudi. Wayahudi ni watu ambao walishika kanuni wakapitiliza. Yaani unashika kanuni zile ambazo zimeandikwa katika Biblia, lakini kanuni hizo hizo yaani zinapita kiasi kile ambacho wewe ulipaswa ushike kanuni. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutatazama kwamba ni namna gani ambavyo tunapaswa kushika kanuni za Mungu na kutenda vile ambavyo zinatuelekeza. Kama nilivyosema kwamba wanafunzi wa Yesu ni watu ambao walikuwa wanakaa karibu sana na Yesu. Na wakati fulani Yesu alisema kwamba mtu yoyote kama hatoacha alivyo navyo hawezi kuwa nani? Mwanafunzi wangu. Kwa maana gani Yesu alisema hivi?
Wakati fulani tunajifunza kwa wanafunzi. Wanafunzi ni watu ambao walikuwa wamejitoa, yaani wamejitoa kutembea na Yesu katika kueneza habari za ufalme, lakini walikuwa wamejitoa nusu, yaani nusu wanawaza kazi ya Mungu, lakini huku pia wanawaza shughuli zao za kila siku. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatukumbusha, unapoamua kujitoa kumtumikia Yesu, jitoe kweli kweli ili uweze kuifanya kazi ya Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu ukiwa umejitoa mara mbili, mguu ndani mguu nje, wewe huwezi kufanikisha malengo ya nani ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya kazi yake. Huwezi kuyafanikisha hata siku moja. Au huwezi kufanikisha lengo fulani kwenye maisha yako. Unaweza kuwa umeweka lengo fulani kwamba ninataka mwaka fulani niwe nimefikia hatua fulani, lakini malengo uliyoyaweka huyatendei nini? Huyatendei kazi. Ndivyo hata kwa wanafunzi. Ukiangalia kina Petro, kina Yohana, si kina Yakobo, wote hawa walikuwa wamejitoa kutembea na Yesu katika kueneza Injili, lakini bado walikuwa wakiwaza nini? Wakiwaza kuvua nini? Kuvua samaki. Asubuhi ya leo Yesu anakukumbusha kwamba unapojitoa, jitoe kweli kweli, ili Yesu akutumie katika kazi yake. Na hapa tu tunaona kielelezo ni Yesu. Yaani mimi napofika wakati napokuwa nikijifunza juu ya tabia ya Yesu, yaani ninafika hatua ninachoka. Yesu alikuwa ni mwanadamu kama mimi, ambaye alitoa ubinadamu huu, aliishi kama mimi na alitii kanuni za nani? Za Mungu, na hakuonekana na kosa lolote. Hata wakati Yesu anatafutwa ili aweze kupewa yale mashitaka, kwa nini anaeneza Injili, amepewa mamlaka na nani? Lakini nachokuja kujiuliza, Yesu alikuwa ni mpole, mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, na alishinda kupitia kwa Baba, na alishinda kupitia neno. Lakini asubuhi ya leo wengi tulio wa Kristo tumeshika kanuni, na kanuni zile hatuzitendi sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu leo wameshikilia misimamo ambayo si ya kulijenga kanisa, lakini wanadai kuwa wametii kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu utazitii tu pale ambapo utakapomruhusu Yesu atawale. Yaani namna ambavyo mwenendo wako utakavyokuwa, matendo yako yataaksi ile tabia ya nani? Ya Mungu. Na leo tutasoma kitabu cha Luka, tutasoma kitabu cha Luka 14 na fungu lile la 33, 14:33. Anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Huyu ni Yesu anayesema kwamba kila mmoja ambaye asiyekubali kuacha shughuli zake, kuacha vyote alivyo navyo na kumfuata Kristo, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Atakuwa mwanafunzi wa Yesu tu pale atakapoacha mambo fulani, na anapoacha yale mambo fulani anaamua sasa ninahitaji nitembee na Yesu. Huwezi kanielewa. Hebu jiulize, wakati unaamini, kitu gani kilikufanya wewe ukaamini na kuwa Mwadventista Msabato? Ni kitu gani? Hilo swali ninakuachia wewe. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza katika siku ya leo ni moja tu, kwamba Yesu anasema, yani mtu yoyote yule asiyekubali kuacha mambo fulani na kuamua kutembea na Yesu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na hata wakati fulani wanafunzi wa Yesu walionekana wamejitoa kweli kufanya kazi na Yesu, lakini mawazo yao hayapo kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Na hata katika maisha yetu ya Ukristo kuna watu hawajajitoa sawasawa. Jipeleleze kwenye maisha yako, kisha mgeukie Yesu tena uanze upya. Lakini katika kitabu cha Yohana 14, katika kitabu cha Yohana 14, Yohana 7:17, neno la Mungu linasema, mtu akinipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo ya kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Yohana 17 fungu la 17 anasema kwamba mtu yoyote akipenda kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa maana nyingine atafahamu siri za wapi? Za ufalme wa mbinguni. Atafahamu siri za ufalme wa mbinguni. Atajua habari ya mafunzo yale yanayofundishwa ni ya kweli. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu anayependa kusoma neno la Mungu atajua hiki kinachozungumzwa ni sahihi au ni cha uongo. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana hiyo hiyo 14 fungu la 15, neno la Mungu linasema, Yohana 14 fungu lile la 15, neno la Mungu linasema hivi kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Anayesema ni nani? Ni Yesu. Na huyu anayesema kwamba akinipenda atazishika amri za Mungu ni nani? Ni wewe na mimi. Ukimpenda Yesu, yani ukikubaliana na kanuni za Mungu, utaendana sawasawa na neno la nani? La Mungu. Lakini kama hautopenda kutembea na kanuni za Mungu, huwezi kumpenda Mungu hata siku moja. Huwezi kumpenda Mungu ikiwa hutii kanuni zake. Tii kanuni zake, na kanuni zake hatuzitii kwa uwezo wetu, tunazitii kwa nguvu ile atupayo yeye. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Jipeleleze pale ambapo unaona kwamba sikutii kanuni za Mungu. Jipeleleze, muombe Mungu akusaidie ili uweze kuanza naye asubuhi ya leo.
Mungu akubariki katika jina lake Yesu, amen. Basi na tuombe. Asante Yesu kwa somo lako hili ambalo tumejifunza asubuhi ya leo. Tusaidie somo hili likatujenge, somo hili likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako ikazidi kutufunika, baraka zako zikazidi kutamalaki katika maisha yetu asubuhi ya leo. Ukitubariki, ukitupatia baraka zako asubuhi ya leo, tubariki katika shughuli zetu za kila siku. Katika jina lako Yesu, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.